Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa mwanadada Zuchu. Baada ya mwanadada Zuchu bwana kuwa siri nzito imeweza kuanikwa hapa na watu au mashabiki wa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika taarifa huko kwenye app yake, na wamekuja pia hapa mashabiki wa Mange wamekuja kumuuliza Zuchu kwamba ni kweli kile ambacho ameweza kukizungumza Mange, ambapo hawa mashabiki wanasema kwamba da Zuchu alienda kuvunja TV ya Diamond Platnumz, alienda kuvunja vioo vya magari ya Diamond Platnumz, alivunja vioo vya nyumba ambapo anaishi Diamond Platnumz. Unaona bwana, vioo vya magari ya Diamond Platnumz kasoro Rolls Royce ndo haikuwepo eneo la tukio. Lakini pia sijui akataka kuchoma nyumba na nini, lakini walinzi wakawa wamemzuia, na kiukweli mambo mengi yameweza kuzungumziwa. Kwa sasa hawa ni mashabiki ambao wametoka kwa Mange Kimambi huko na kuja na kuanza kumuuliza Zuchu, kama huyu hapa anajiita tajiri underscore 884 amekuja na kusema kwamba eti Dazu ni kweli umevunja TV ya Diamond Platnumz ile ya Sabrina pamoja na ya chumbani. Anasema kwamba anasema dada Mange huyo katuambia eti ni kweli umevunja perfume za kaka Diamond Platnumz. Eti Zuchu ni kweli umevunja vioo vya magari ya Diamond Platnumz kasoro Rolls Royce ilikuwa halipo eneo la tukio. Anasema eti Dazu ni kweli ulitaka kuchoma nyumba moto. Anasema kwamba lakini walinzi wakakuzuia. Anasema eti Dazu ni kweli wivu wa mapenzi ndio unaokusumbua. Dazu eti ni kweli umeambiwa ulipe fidia ya milioni 100 na Wasafi kwa kusababisha hasara pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Anasema hayo sio mimi bali ni Mange Kimambi ndio katuambia. Naomba unijibu chochote tafadhali. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli kumbe ni kweli, maana hata mimi nilisikia kelele sana lakini sikutaka kujua, nikajua labda wanafanya party pale nyumbani. Hawa naona ni majirani hawa wanasema kwamba walisikia kelele kweli kweli pale kwa Diamond Platnumz, lakini hawakutaka kutilia manani kwa sababu kila siku pale nyumbani kwa star kuna mapati mbalimbali. Kwa hiyo watu wanasema kwamba hatukutilia manani kwa sababu tulijua labda ni wanataka tu wanafanya tupati. Huyu akaja akasema eti ni kweli Zuchu, hebu tafadhali niambie. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba mtoto mzuri na unajua mziki sana. Huyu akaja akasema kwamba kwani kasha forget mara hii tu. Hii kasha forget mara hii tu, manake Zuchu ameweza kusema kwamba every time you forget I will remind you. So watu hapa wanamuuliza kwamba ni nani huyu ambaye Zuchu kasema every time you forget I will remind you. Mwingine akaja akasema eti ni kweli umefanya fujo kwa chibaba wako Diamond Platnumz. Eti ni kweli umefanya fujo kwa chibaba wako Diamond Platnumz. Maanake watu wanataka kufahamu hapa kwamba ni kweli Zuchu amefanya fujo kwa Diamond Platnumz, anajiita Alani Rajabu. Yakaja akasema Team Fantana hiki kina jifosi kwa nasibu hiki. Unaona bwana, eti hawa Team Fantana hawa wanasema kizuchu kinajifosi kwa nasibu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ndio amefanya fujo, tena amefanya fujo kweli kweli, anajiita binti Mwakimbiki. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anashanga ulimvalia lakini wapi maskini. Kwamba bwana Zuchu alipiga mpaka shanga kiunoni lakini bado Diamond Platnumz akawa haeleweki. Zuchu pigia shanga Diamond Platnumz kiunoni lakini bado mwamba. Huyu akaja akasema na mpaka namhurumia ise ametolewa kwamba ametoa na yeye kitovu nje ili aweze kumnasa bwana, lakini wapi. Akaja akasema kwamba watu wanaiga Zuu anavovaa na wengine wanatamani hayo maswaga. Zuu ni mmoja tu, tunasubiri brand yake ya nguo aitoe. Kwa sasa kwamba dada wa mdada na kukubali sana home girl wetu, twende zetu ufukweni tukale upepo wa bahari Zenji.
Huyu akaja akasema kwamba we ni mtoto wa Kiislamu bwana, hebu acha kukaa uchi mitandaoni. Kwa sababu kwamba kwa hiyo anayepaswa kukaa uchi ni mtoto wa dini gani? Kwa sababu kwamba mimi nimemwambia kupitia imani yetu tafadhali. Huyu akaja akasema kwa hiyo umevunja TV ya kwake Diamond Platnumz. Manake hawa ni watu ambao wamekwenda kule kwa Mange Kimambi na wakaona kitu gani ambacho Mange Kimambi kakiandika. Huyu akaja akasema kwamba ungevua t-shirt kabisa. Ungevua kabisa hiyo t-shirt, naona umepata shida kuikwida. Huyu akaja akasema maskini Zuhura anapigania penzi, waulize manguli wa kinazazi Boswedi Wema Sepetu, mziki mnene ule. Utapigana mwishowe unahama kabisa kwa Fantana, kwamba utapigana mwishowe anahamia kabisa kwa Fantana. Kwamba huyu hapa anasema Zuchu anapigania penzi kweli kweli, lakini anashindwa kuelewa kwamba kuna malegend ambao walipita pale lakini wakashindwa. Huyu hapa anasema mziki mnene ule. Anasema kile ni chuma kile. Kile bwana kile ni chuma. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba shemeji na kukubali sana kwa sababu kwamba sasa wewe hizo shanga za kuonesha nani labda, kwa sababu kwamba kichupi chenyewe kichafu, kwa sababu kwamba msanii ambaye hayupo sexy ya kiasili kabisa yani. Okay, anasema kwamba msanii ambaye yuko sexy ya kiasili kabisa. Kwamba bwana Zuchu yuko very very sexy, yuko very very romantic, yuko safi kinama. Mwingine pia akaja akasema anaona siku hizi hauogopi tena kuonesha kitovu chako maana mara. Akaja akasema kwamba my pretty dolly though, anasema kwamba I know you won't reply me but Zuchu I love you so much. Huyu akaja akasema pia kwamba introduction ya hizi picha ni kitovu. Kwamba kimeanza kuonekana afu ndio wewe. Kwa sababu kwamba Juma Mange Kimambi kaongea kuhusu kitovu, nataka chako kiongelewe pia. Kwa sababu kwamba mtoto wa Kiislamu lakini hovyo kabisa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.